Kuanzia ngazi ya kitaifa, mikoa, majimbo na matawi, kwamba kila mmoja sasa akae katika nafasi yake na kila mmoja sasa atekeleze wajibu wake. Hatuwezi tukafanikiwa kama ikiwa kila kiongozi hajakamata nafasi yake na hajatekeleza wajibu wake. Ushindi na kukamata dola hautokuja kwa maneno, utakuja kwa vitendo. Mimi nikiwa pamoja na viongozi wangu hawa tuliopo katika mstari wa mbele hapa, pamoja na safu ya viongozi wetu wa juu, tutahakikisha kwamba tunafanya kazi kwa bidii na kwa ari kubwa kuwaelekeza umma kuelekea katika kuhakikisha kwamba nchi yetu hatimaye chama chetu kinakamata hatamu 2025. Kamwe hatutoweza kuyumba na hatutoweza kutetereka kwa vitisho vya jeshi la polisi. Tunaungana na mwenyekiti wetu wa chama kulitaka jeshi la polisi liwache vitisho. Vitisho vyao havitotufanya sisi tugeuke turudi nyuma. Hapana. Kila tunachokijua kwamba hii ni haki yetu, tutahakikisha kwamba tunaipigania kwa nguvu zetu zote. Hatutorudi nyuma na wala hatutoyumba kwa vitisho. Nikiwa kama naibu katibu mkuu na kuahidini, nitawaongoza wenzangu, tutashirikiana na wenzangu wote kuhakikisha kwamba tunawaelekeza Wazanzibari katika kudai haki yao, na lazima haki yao ipatikane. Lazima haki yao ipatikane. Kama ikiwa ni suala la vitisho, sisi hatuogopi vitisho. Kama ikiwa ni suala la kuuliwa, sisi tuko tayari kufa kwa ajili ya kutetea haki yetu. Kama ikiwa suala ni kutiwa ndani, sisi tutakuwa wa kwanza kwenda katika magereza, lakini kwa kupigania haki yetu. Haki yetu lazima sasa ipatikane, na muda ni huu tulionao sasa. Narudia tena, hatutoyumba wala hatutotetereka katika kudai haki yetu. Tuna haki za msingi tunazidai. Kwanza ni haki ya vitambulisho. Lazima kila Mzanzibari apate haki yake ya kitambulisho. Pili ni kuwa na sheria za kipumbavu hizi. Si kwamba kila sheria huwa inapaswa kutiiwa. Sheria nyingine hazipaswi kutiiwa, zahitaji kurekebishwa na zahitaji lazima tusimame tupigane kwamba sheria lazima zibadilishwe. Uchaguzi wa siku mbili haukubaliki, haukubaliki, haukubaliki.